Nimefahamishwa ya kuwa chama chenu kimefikia wanachama zaidi ya 354 tangu kuanzishwa kwake na kupelekea idadi hii kuongezeka ukilinganisha na mwaka jana ambapo kulikuwa na wanachama 295. Najua kuna wanaostaafu na kadhalika, kwa hiyo hii idadi inaenda ikibadilika from time to time. Licha ya idadi hii kubwa ya wanachama, bado tunahitaji kuhamasisha watumishi wengi kujiunga kutoka kwenye watumishi wa wizara waliopo ambao ni takriban 2300. Kwa hiyo naona kuna gap kubwa, kuna watumishi 2300 lakini SACCOS tunaongelea idadi ya 200 300. Kwa hiyo kuna kazi kubwa ya kufanya ya uhamasishaji kwa watu ambao bado hawajajiunga SACCOS. Mkiweza kujiunga wote na chama hiki, niwahakikishie mtapiga hatua kubwa sana katika kukabiliana na makali ya maisha pamoja na kujikwamua kiuchumi kama watumishi. Nitoe rai tena kwa kila mwanachama hai kuwa mmoja wa balozi na kuhamasisha watumishi ambao hawajajiunga na chama hadi sasa kufanya hivyo. Aidha, uongozi wa chama uendelee kuongeza ubunifu zaidi ili kuweza kuleta hamasa katika maendeleo ya chama chenu. Naamini kati ya hao 200 300 kila mtu akijiwekea lengo la kuleta watu watatu mpaka ikifika mwakani muda kama huu tutakuwa tumekuwa mara tatu ya hii idadi tuliyoko sasa. Nitoe rai kwa viongozi kubuni vitu ambavyo vinawanufaisha wanachama wa SACCOS hii ikiwemo uboreshaji wa miradi inayoratibiwa ndani ya wizara au kuanzishwa na Ardhi SACCOS Limited ili kuwavutia wanachama na kuleta zao na unufaikaji wa miradi hiyo.
Chama chetu cha Akiba na Mikopo Ardhi SACCOS tulianzisha mwaka 2020 na kikiwa na malengo makuu ya kuwezesha watumishi wa wizara yetu na sekta yetu ya ardhi waweze kujikwamua kiuchumi, lakini vile vile kutafuta na njia zingine za kuweza kuwaongezea kipato. Kwa hiyo tulianza kuhamasishana sisi wenyewe ndani ya wizara, na baadaye tukaanza tena kuhamasisha na wenzetu walio katika ngazi ya mikoa, lakini mpaka kwenye ngazi ya halmashauri. Kwa tukafanikiwa tukapata guidance kutoka kwa mrajisi wa vyama vya ushirika, na hatimaye chama kikasajiliwa. Baadaye tukapata leseni na baada ya kumeet zile conditions, kwa maana ya vile vigezo ambavyo vilikuwa vinatakiwa tuweze kuvifuata na kuvifikia ili chama kiweze kusajiliwa.